Mtazamaji, saa 7 adhuhuri saa za Afrika Mashariki, karibu kwenye taarifa za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Tukujuze ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, lakini mwanzo tupate muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Uchunguzi waanzishwa kuhusiana na kifo cha Albert aliyefariki Jumapili katika kituo cha polisi cha Central Nairobi.
We allow the investigation to continue, and then at the end of the day, we are going to get a way forward from IPOA. If any one of them is found to have committed an offense, then so be it. The law will deal with them.
Tayari maafisa waliokuwa kwenye zamu wamesimamishwa kazi kwa muda. Watu wawili wafariki na wengine kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Metro Trans kupoteza mwelekeo na kubingiria kwenye barabara ya Kiambu.
Bumps kutoka AR, kutoka DCI hadi bypass. Na flyover pia, juu tunapoteza watu wengi.
Seneta wa Kakamega Boni Khalwale asema Rais Ruto amelitenga eneo la magharibi na kuegemea Nyanza kimaendeleo.
Sisi wenye tulimpigia kura bado tuko, na wale wenye walikuwa wanapinga yeye wakiongozwa na Raila kule Nyanza, sasa huko ndio naona maendeleo yote na kila kitu kwa TV imeenda huko.
Na kamati ya fedha na bajeti ya mulika kaunti ya Kisii ambayo inadaiwa madeni mengi. Na mtazamaji, karibu kwa lisali moja tukufahamishe taarifa kwa kina awamu hii ya saa 7. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja mapema leo ametoa taarifa kuhusiana na uchunguzi katika kifo tata cha mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang ambaye alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Tayari maafisa waliokuwa kwenye zamu akiwemo OCS wa kituo hicho wamesimamishwa kazi kwa muda.
Because of the issues that all of us are aware of. And with me, I have the two DIGs, Mr. Ngat and Mr. Masengeli, and also the Deputy DCI. And we are also accompanied by the chair of IPOA, Independent Police Oversight Authority, because they are the ones undertaking the investigations as mandated by the law. So I have a brief chronology of events that led to the death of Albert Omondi Ojwang. On Friday, 6th June 2025, Albert Omondi Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at occurrence book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody.
And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally,
Naam, mtazamaji, tusalie katika taarifa hiyo hiyo. Upasuaji wa mwili wa mwanablogu Albert Ojwang unatarajiwa kufanyika leo saa 8 katika makafani ya City. Haya yakijiri, maswali mengi yanazidi kuibuka kuhusu kifo hiki tata. Wanaharakati wamejitokeza wakidai majibu ya kiini cha kifo cha Albert akiwa amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Central Nairobi. Aidha, wametaka uchunguzi kuhusu kifo hiki kufanyika haraka iwezekanavyo.
Justice for Ojwang! Justice for Ojwang! Justice for Ojwang! Justice for Ojwang! Down, down, police killings!
Mbele ya hawa Kenya, katiba yetu wa Kenya tutekeleze.
The actual cause of death for the late Albert. We want to assure the public that we are going to stand by them as the whole process is conducted, and we'll be providing you with updates of what is happening as much as we can. So as soon as the post-mortem is about to be conducted, we will alert you and we will share with you the findings. So please just let you know, we want to give you that assurance that we are with you and will present the findings. We are standing with the family and we will not leave them exposed. And we will also fight to ensure that there is no interference with the evidence whatsoever.
Naacha mpaka tripod.
Have. Thank you.
Thank you so much.
The violation has taken place. He has been killed by the state, by the government. That is true and is undisputable. We are already finding out when we started the investigation that the policemen are already trying to interfere by interdicting and suspending the police officers. It means they have committed a crime, because you cannot interdict somebody who is innocent. And then by trying to give us stories which can't work, we are going to assure you as citizens of Kenya, we are not just relying on their investigation. We are doing our own investigation, and we shall compare notes when they have their notes and we have our notes. We are not going to let it on their hands and they tell us that samples have disappeared. When they take a sample, we take a sample. I'm happy now the body has been secured by IPOA, which is going to be sealed until we do a postmortem later today in the afternoon. And I want to tell
Na mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kuifuatilia, hizo zikiwa ni kauli za wanaharakati na vilevile mawakili ambao wanafuatilia kifo tata cha mwanablogi huyo Albert Omondi Ojwang ambaye alifariki dunia katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Watu wawili wameaga dunia na wengine kujeruhiwa mapema hii leo baada ya basi la kampuni ya Metro Trans kupoteza mwelekeo na kubingiria katika barabara ya Kiambu. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, dereva wa basi hilo alikuwa akimpisha mwendesha bodaboda na ni katika pilka pilka hizo ambapo gari lilianza kuyumbayumba na kuanguka. Wanaotumia barabara hiyo sasa wameiomba serikali na kaunti ya Kiambu kuweka matuta barabarani ili kudhibiti ajali hizo ambazo hutokea mara kwa mara katika barabara hiyo.
Tulikuwa kwa Nissan tunaingia job. So from that direction tulikuwa tunaona dereva kutoka hiyo side ingine ni kama alikuwa anahepa mtu wa boda. So kuhepa mtu wa boda hiyo ile alikuwa anasema anaweza kuja hii side, hii side bado angegonga watu. So when he was, I think alikuwa anajaribu kunegotiate. Kukuja hivi ndo gari kaanguka kutoka pale. Hata
Mimi nimestukia tu kuona gari mbele yangu imeyubayuba na ilikuwa karibu kunigonga mbele, lakini kwa sababu nimemflash mara tatu, aka swept gari ikarudi side ingine ya mkono wake.
Tunataka flyover na tukue safe. Tumepoteza watu wetu wengi, saa hii tunaomboleza.
Bumps kutoka AR, kutoka DCI hadi bypass. Na flyover pia. Juu tunapoteza watu wengi. Hapa Kiambu Road sasa hii sasa ni mtiririko tu. Kila mwezi ni accident. Kila mwezi tunataka kujua ni nini inafanyika huku Kiambu.
Tuangazie masuala mengine. Seneta wa Kakamega ambaye pia ni kiranja wa wengi katika bunge la Seneti, Boni Khalwale amemshutumu vikali Rais William Ruto kwa kile amesema ni kuendelea ama kupendelea eneo la Nyanza kwa miradi ya maendeleo, huku akilitelekeza eneo la magharibi ya Kenya licha ya uungwaji mkono mkubwa alioupata kutoka kwao wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza katika hafla ya mazishi kijijini Nahoho, eneo bunge la Ikolomani, Khalwale alieleza kutoridhishwa kwake na jinsi Rais Ruto anavyoshirikiana kwa karibu na kiongozi wa ODM Raila Odinga, haswa katika uzinduzi wa miradi ya maendeleo katika eneo la Nyanza. Seneta huyo amesema ni jambo la kusikitisha kuona wale waliompinga Rais Ruto wakati wa kampeni sasa wakionekana kufaidi zaidi serikalini, huku waliojitokeza kwa dhati kumuunga mkono wakiachwa pembeni.
We will not cry. There was a time luma khubere kura nale nende lisi afro, lakini lisi lya khumurwi. I have come of age. President William Ruto, mimi ndio nilimleta Western Province, mnajua. Na sasa hivi sisi wenye tulimpigia kura bado tuko, na wale wenye walikuwa wanapinga yeye wakiongozwa na Raila kule Nyanza, sasa huko ndio naona maendeleo yote na kila kitu kwa TV imeenda huko. I want to beg the president kwamba you cannot expect me to be happy, to be supportive of your action, ni kama ile yenye unafanyia wale ambao walikuwa wanakupinga ufanyii sisi wenye tulikupigia kura. It is as simple as that. And because I've come of age, I want to tell you, I have now seen what Michael Kijana Wamalwa saw, what Masinde Muliro saw, what Martin Shikuku saw. Oh, Bana Beru, I have been to the mountain top like them.
Tuangazie mengine. Siku chache tu baada ya Rais William Ruto kumteua aliyekuwa waziri wa kawi na mafuta John Munyes kuwa balozi wa amani na masuala ya maendeleo katika jamii pana ya Ateker inayojumuisha Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyangatom ya Ethiopia. Munyes amekubali uteuzi huo na kusema yuko tayari kuhakikisha amani inarejea miongoni mwa jamii za Ateker. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika Masai anatupasha zaidi.
Kitendawili cha mizozo ya mara kwa mara mipakani mwa mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia huenda kikateguliwa hivi karibuni baada ya Rais William Ruto kumteua aliyekuwa waziri wa zamani wa kawi na mafuta John Munyes kuwa balozi wa amani na masuala ya maendeleo katika jamii pana ya Ateker inayojumuisha Turkana ya Kenya, Karamoja ya Uganda, Toposa ya Sudan Kusini na Nyangatom ya Ethiopia. Akizungumza na wanahabari mjini Lodwar, waziri huyo wa zamani anasema uteuzi wake wa kuiwakilisha Kenya katika masuala ya amani na maendeleo ya miundo msingi katika jamii ya Ateker italeta mabadiliko makubwa haswa mipakani mwa mataifa haya.
The President, His Excellency William Ruto, appointed me Special Envoy for Peace in Ateker region to work in the office of the Executive Presidency and to support the President in fulfilling the objectives of bringing lasting peace and development in the region of Ateker.
Munyes anasema chanzo kikubwa cha ukosefu wa amani na miundo msingi mipakani imechangiwa na ukosefu wa elimu, akiahidi kuhamasisha jamii kukumbatia elimu.
The moment you force people to go to school, you break the cycle of raiding. If you look at communities that don't take people to school, you graduate many of the young people into warriors and raiders.
Kuhusu swala la ugavi wa rasilimali mipakani, Munyes anasema atahakikisha mataifa haya yanaweka mkataba wa kudumu wa ugavi wa rasilimali ili kuwe na uimarishwaji wa biashara miongoni mwa jamii husika.
The natural resources sharing agreement that is going to be signed by the two presidents in Uganda and Kenya is going to be a Kenyan instrument and a Ugandan instrument. It is not something you are signing in the bush. From now, the Ateker Council, the Office of the President, the East African Ministry, the Governor of Turkana County, the Governor of Eastern Equatorial State, will append signatures.
Viongozi wa kaunti ya Turkana wakiongozwa na Gavana Jeremiah Lomorukai wamepongeza hatua ya Rais William Ruto kumteua John Munyes kuwa balozi wa amani na masuala ya maendeleo katika jamii pana ya Ateker, wakisema waziri huyo wa zamani ana uzoefu mkubwa wa kikazi na atachangia pakubwa katika maendeleo haswa miundo msingi mipakani.
Tunashukuru Rais kwa kazi nzuri ile ametufanyia, kazi ya kuteua kijana wa hapa, na wale watu wanasema Ruto aende ni wale walianza kupiga hatua zamani kimaendeleo, kimaneno mengi.
Kitambo haungeweza kusikia Mturkana kwa kazi kubwa, kazi kama ya IEBC, kazi kama mabalozi. Ilikuwa ukipewa unapewa ile nchi sijui inakaa wapi huko. Lakini saa hizi Mheshimiwa Rais ameheshimisha jamii ya Waturkana with very big appointments.
Nikiripotia TV47 ikiwa Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wameendelea kutoa hisia mbalimbali kuhusiana na uongozi katika kaunti hiyo wa hivi punde, wakiwa wazee wa kundi la Lega Kima na baadhi ya wawakilishi wadi wa zamani ambao wanaelezea kughadhabishwa kwao na malumbano yanayoshuhudiwa, huku wakiwataka wawakilishi wadi pamoja na mawaziri wa kaunti hiyo kuwajibika na kuwatendea kazi wananchi ambao waliwachagua na kuziheshimu afisi walizopewa kuhudumu.
Wazee wa Taita Taveta Legakima Elders na Wataita na Wataveta kwa jumla wanasikitishwa na yale malumbano yako County Assembly. County Assembly ni yetu, CMCS, wale tuliwachagua watuwakilishe.
Kweli budget wana, hata kama hiyo budget, hata kama budget ni kidogo jamani, si unaonyesha kile kidogo umepewa umefanyia nini? Ya? So tunasema hivi, governor alipeana performance contract kwa mawaziri wake wote. Tunahitaji kujua hizo performance contract toka atoe mpaka sasa hii hawa mabwana wamefanya nini? County Assembly toka waanze muhula wao wa tatu mpaka sasa hii, lazima na wao tuambie wametengeza sheria ngapi zikakamilika zikaweza kutusaidia.
Mimi ningeomba ndugu zangu wale wawakilishi wodi, miaka imeenda, bado miaka miwili tu tanzia, rudini mufanye ile kazi mlipelekwa kule mfanye, muwe na nidhamu, kwa sababu heshima si eti mnajifanyia nyinyi wenyewe heshima, mnafanyia kaunti yetu heshima. Leo hii kaunti yetu inaonekana kwa televisheni kwa mambo yani kwa mambo hata yasiyoeleweka.
Tunaomba wananchi wote jamani, tushikane mikono, tuje pamoja, tuangazie yale masuala ambayo yanafanywa ndani ya kaunti hii ambayo hayawezi kutusaidia.
Na mtazamaji, tukiendelea kukutaarifu taarifa ambayo nilikutaarifu hapo awali kuhusiana na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang, hisia mseto zinazidi kutolewa na wanaozungumza kwa sasa ni wale wako chini ya mwavuli wa LSK ama ukipenda chama cha wanasheria nchini Kenya. Na hivi sasa naarifiwa rais wa LSK ambaye ni Faith Odhiambo anazungumza. Hebu tusikilize anachokisema.
Ojwang is a betrayal against him and a betrayal against the people of Kenya. This cannot be wished away as an isolated incident because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service. Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. This is a past for which too much has been sacrificed to unshackle our country from.
While we note the efforts by the Inspector General in interdicting officers believed to have been involved in the conspiracy that led to Albert's death to pave way for investigation, the same is far from sufficient in resolving the matter. First of all, we asked the Inspector General of Police, why hasn't he named the particular officers that have been interdicted? What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? And secondly, the officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. We want to know who are these officers, the ones who picked Mr. Albert Ojwang, are they part and parcel of those interdicted? And secondly, those interdicted, we want to know their names. We want to know each and every officer involved so that we can follow and find out what are the due processes that will follow, and we know the individual officers that are being held accountable. To ensure a meaningful and credible outcome to the intended investigations, we demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by IPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. Further, there must be corresponding undertaking by the National Police Service that there will be no interference or intervention whatsoever on their part, save for what is reasonably required by IPOA. To ascertain this, we equally call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. We know that this recusal is necessary to dispel any apprehension of prejudice and conflict of interest that may arise on his account of his role as the complainant against Mr. Albert Ojwang. Secondly, the safety of Kenyans, whether suspected of offenses or not, is not a matter for which we can accept reactiveness. We demand proactivity. The Law Society of Kenya has consistently raised concerns over the safety of detainees while in police custody and the trend of abuse and mistreatment that has characterized Kenya police cells. In particular, we have sounded grave apprehension over Central Police Station in Nairobi, which has been a poster boy for police brutality and overreach. This must come to an end. Further, we note that previously the Council of Law Society of Kenya had raised concerns with the Inspector General of Police against Nairobi Central Police Station for being violators of the rights of arrested persons. We call upon IPOA to expeditiously investigate concerns raised and keep Kenyans appraised of the outcome of the investigations. While the National Police Service, through the Inspector General of Police, have given their commitment, will also hold IPOA accountable to be able to carry out credible investigations and update Kenyans on the status of the same. The Law Society of Kenya will pursue drastic reforms within police stations across the country, especially those that have consistently been cited as danger zones for persons detained therein. We invite members of the public to support this endeavor by reporting any stations that are known to mistreat, abuse, or neglect detainees, citing specific instances that can inform an overhaul of the systems which have proven ineffective. We call on the Inspector General of Police and IPOA to fully participate in this initiative by investigating and taking decisive action on every complaint that will escalate to their offices. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident arises. Let us collectively take the pain of his death as the beginning of a necessary and overdue paradigm shift for our country and for our nation. Thank you. Can take a few questions.
Central Police Station. Perhaps are there other stations that you've noted? And again, have you established it is true that it was more than Ojwang who was arrested over this issue of publishing false information?
Well, another notorious police station is Kamkunji, which is known as the worst police station to be taken to in our country. It's one of the police stations that we're also raising concern. Apart from Albert Ojwang, we know Kevin was also picked up, and he was appearing in court today, and we have officers of the Law Society of Kenya that were appearing today to represent him.
Other Francis from Citizen, in regards to now Kevin from Kamkunji, we have information that taken to court, and there is an audio that we have received that the ODPP from Milimani has refused to actually take that case, and the officers took away Kevin, and so far, again, where they have taken him. We have information that they might take the young boy to Kiambu locals, where we station some people, but up to now we haven't received any information. Do you have this in Kenya?
We were informed that he hadn't been brought, and the ODPP officer who is at Milimani indicated she showed the files she had, and Kevin's file was not amongst them. So we had asked our officers to follow up because they have not informed even the family where he has since been taken. And so we are sounding the alarm, and we ask also the judiciary to remember their oath of office, that due process must be followed and he should be given a fair day in court. The concern that I find is that there is forum shopping. The office of the DPP is one office. So if the DPP have not charged him, taking him to any other court, it will not change the predicament. And we will follow up on the same. If we find that it is forum shopping for purposes of getting an appropriate judicial officer, we will raise the same with the office of the Chief Justice.
So where does that put the office of the
Mtazamaji, tunazidi kufuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo, hao wakiwa ni mawakili ama ukipenda wanasheria walio chini ya mwavuli wa chama cha wanasheria Kenya LSK wakiongozwa na rais wa chama hicho ambaye ni Faith Odhiambo. Mtazamaji, ndo matukio ambayo tunakujuza na tutakuwa tunakimbia kwenye mapumziko mafupi. Tunarejea na taarifa chungu nzima, endelea kuwa nasi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least.
Kupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Kwingineko ni kwamba hivi sasa tunaelekea katika kaunti ya Kisumu aliko mwandishi wetu Laban Shikokoti, ambapo wanafunzi katika shule za walemavu wamepokezwa sare za michezo kwa mara ya kwanza kama njia moja ya kuimarisha hali na viwango vya michezo na elimu kwenye shule hizo. Shikokoti, una yepi kuhusiana na swala hili?
Na moja kwa moja kutoka jijini Kisumu, hapa nina washikadau katika sekta ya elimu wakiwamo walimu, ikizingatiwa kwamba siku ya leo wanafunzi katika shule za walemavu ni afueni kwao baada ya kupokezwa hizi sare kutoka kwa seneta wa kaunti hii. Labda tukianza tu kwa jina lako, unaitwa nani na hatua ya leo watoto hawa kupokezwa sare inamaanisha nini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Barak Odhiambo. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya wanafunzi wasioweza kusikia ya Maseno. Kwanza ningependa kusema kwamba sisi kama washikadau katika elimu hii, sana sana kwa wale wanafunzi walio na mahitaji maalum, tunasema ni shukrani kwetu na tumefurahi sana, na tunataka tumpongeze na pia kumshukuru seneta wetu kwa kuona ya kwamba ametupatia hizi sare ziweze kutusaidia kama wadau kwenye sekta ya wanafunzi walio na mahitaji maalum. Kwa hivyo tunamshukuru sana, kwetu sisi ni furaha tele. Namshukuru sana sana.
Kwa jumla ni shule ngapi ambazo zinanufaika na mpango huu wa ugavi wa sare?
Kwa sasa tuko na shule 13, tukiwa na Maseno, shule wasiosikia, wanafunzi wasiosikia. Tuko na Lutheran, wale ambao wako na changamoto za kiakili. Tuko na Kibos School for the Blind, shule za wale wasiokuwa na uwezo wa kuona. Tuko pia na St. Martin de Porres, shule ya watoto ambao wako na cerebral palsy. Pia tuko na Joyland, shule ya wanafunzi ambao wako na ulemavu wa kimaumbile. Alafu kuna wale wengine ambao vile mwenzangu alitaja, wale ambao hawana uwezo wa kusikia, hawaongei, yani tunaita deaf blind. Pia kuna wale ambao tunaita autism ama autistic children. Kuna wale ambao pia ni cerebral palsy na wengineo. Kwa hivyo sisi ni furaha kuu kwetu kama washikadau kwenye sekta ya elimu.
Asante sana. Labda nije kwako tu, anza kwa jina lako, alafu tueleze siku ya leo inamaanisha nini kwa wakazi na watoto wenye ulemavu katika kaunti ya Kisumu.
Asante sana. Kwa jina ninaitwa Caroline Templar, mwalimu mkuu kutoka shule ya wasioona ya Kibos. Tunasema asante sana, ni shukrani kubwa sana kwetu kama watu wa Kisumu SNE, wale ambao wanashughulikia wale wanafunzi ambao wako na shida fulani fulani. Ni asante sana kwa profesa kwa sababu mambo kama haya tujawahi ona, lakini tumeona leo na tunasema ni asante, na Mungu ambariki sana.
Labda wito wako kwa wazazi ambao pengine hawajaweza kujua kwamba siku ya leo watoto wao wanaweza kupata hizi sare ni upi?
Asante sana. Ningependa kuwahimiza sana wazazi ambao bado wameweka watoto ambao wako na ulemavu nyumbani, walete watoto hawa shuleni, kwa sababu kazi yetu ni kuwatunza, kukaa nao na kuwafanyisha vitu ambao mnaona leo. Au watoto wana uwezo wa kufanya kila kitu.
Unaitwa nani na utueleze siku ya leo inamaanisha nini?
Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Peter. Mimi ni maneja mkuu kwa ofisi ya Senator wa Kisumu, ofisi ya Professor Senator Tom Ojienda. Ni furaha kuu kwetu kama ofisi kuwa na wanafunzi na walimu kwa mashule ya wenye kuna watoto wasiojiweza, na ni furaha kwetu sana kuwa mara nyingi mashule kama hizi hawajazingatiwa na stakeholders wa Kisumu. So it's our pleasure as a county, as an office, and we want to encourage the schools that with this support, we hope they will bring trophies for Kisumu County.
Labda tu niulize swali la mwisho ni kwamba hizi ni sare na tunaona ni aina moja. Labda nyinyi kama washikadau katika sekta hii ya elimu, ni sare aina ngapi ambazo zinapokezwa wanafunzi katika shule za walemavu?
Hapa tuna sare vile ziko aina nne. We have 4 teams that will be supported by this kit, and this is as per the request that came to our office. Unaweza ona pia rangi ni moja. Hii rangi ni rangi ya Kisumu County Special Needs Education. Na hapa we really hope that the uniforms will bring positivity in learning for special needs education.
Asante. Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji, kama vile ulivyoona, hii ndiyo hali katika kaunti hii ya Kisumu, washikadau katika sekta ya elimu wakilenga kuboresha hali ya michezo kwenye shule hizi za walemavu. Shule ya Lutheran na ile ya Joyland na vile vile shule ya Maseno School for the Deaf ni mojawapo ya shule ambazo zimeweza kunufaika na huu mradi au huu ugavi wa hizi sare kwa wanafunzi wenye ulemavu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Nam, shukran sana Laban Shikokoti kutoka jiji la Kisumu. Kwingineko, kongamano jumuishi la maonyesho ya utafiti, sayansi, teknolojia na uvumbuzi limeanza rasmi hii leo mjini Naivasha kwa maudhui ya kukuza masomo sayansi kwenye mtaala wa CBE unaotazamiwa kuwa na mikondo ama mkondo mahususi mwaka ujao wa mwaka wa 2026. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye kongamano hilo na tunaungana naye kwa muktasari.
Naam, asanti sana mwenzangu Joash Onsare mbashara kutoka eneo hili la Naivasha, ambapo bila shaka jinsi ambavyo ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba kongamano la vigogo wa sayansi wamekongamana hapa katika shughuli ya siku tatu, ambapo wanatathmini hali itakavyokuwa kwa siku za baadaye katika taifa hili, ikija ni masuala ya uvumbuzi na masuala ya teknolojia na sayansi. Na bila shaka pasi na kupoteza muda mwingi, tumebahatika kuwa naye katibu mkuu katika idara hii aweze kutueleza mawili matatu. Profesa Abdirazak, kumradhi, labda kama sijataja jina hilo vizuri, tueleze ni why we are here today. Nakupa ruhusa tuzungumze kwa Kiingereza.
Yeah, thank you. Thank you very much. We've gathered here in Naivasha to really have a dialogue with all the relevant stakeholders from universities, research institutions, public and private sectors, and including our young generation as well from various secondary schools and colleges. And the essence of this meeting is really to look at the impact of the research that have been taking place in this country, and to look at the issues of intellectual property right and be able to move it to the next level of commercialization.
Bringing this into realization in this country seems to be a hard task. I don't know why and how do you convince an entrepreneur that it is time they come on board so that they can be able maybe to pump in some efforts to ensure that this is realized?
Yeah. We have various institutions in the country. Just to mention a few, we have the Commission for Science, Technology and Innovation, NACOSTI, that is really hosting this meeting. We have Kenya Innovation Agency, and of course, National Research Fund. They have been doing a marvelous work over several years. Of course, there's Room for improvement. Now, when you have institutions like this, and then when you can be able to get the private sector coming on board as well to complement what the government efforts is, then we can be able to realize the work that we are doing. Just to give you an example, NACOSTI is spearheading the regulatory aspect. They are looking at the issues of advocacy as far as science, research and innovation is concerned, while Kenya, they are more into the innovation. And the innovation, the startups, the looking at incubation centers and towards commercialization. Now, as you look at this, of course, definitely you need to have funding. So what the government has done is to create funds from the research, National Research Fund, that is supporting all these ventures. And now we would like, I personally as a PS would like to bridge that gap and look for more venture capitalists, look for the private sector, because whatever good ideas that we've been able to produce, we need to take it to the next level. One is to ring fence it, protect it, and secondly is to be able to commercialize it. It's very important to upscale, and you will see around here there are many innovations that are being demonstrated around by various institutions. The next step is how can we be able to fund this and be able to take them to the next level.
Agriculture, equally health, human health has been a big issue in regard to how we do some, we import some of these drugs from outside and some of these vaccines, yet we have the capability of doing this. What needs to be done?
I'll be working very, very closely with my counterparts, my colleagues in the State Department of Agriculture, Livestock, and of course, health as well. Just to give you an example, one of the biggest challenges that we've got in this country is post-harvest losses. And sometimes we can go up to 30%. Yet there is technology that we can be able to use to minimize post-harvest losses and maximize the productivity. We're also looking at ways and means of how we can do value addition. For example, if you're looking at the tannery industry, how we can be able to manage the waste, water waste, using, for example, electron beam as one of the technology. This is something that we can be able to embrace. Looking at the vaccine, well, I will be visiting, of course, together with my counterparts in the various state department to look at the vaccines that are being produced. You can also be able to have irradiated vaccines. We can be able to maximize the productivity in the country. But again, we need to develop ways and means of having what I call public-private partnership, because the government cannot do everything. We need to create that enabling environment so that the private sector can also be able to chip in as well. So for me, really, I would like to advocate on this modality, because it's very important when you look at the bottom up transformative agenda, what we normally call BETA. This is the idea behind it, that we have to go to the masses, we have to look at the challenges, we have to look at the issues that they have and be able to intervene using scientific interventions, doing research that is relevant, that is going to touch the society.
Maybe in 10 seconds, because I'm told my time is out. We are seeing some of the learners in this convention. And how are you incorporating science and technology as we even changing the curriculum? 20 seconds, my time is up.
I think this is very important that we need to advocate for the STEM subjects in our secondary schools and middle level colleges. And we will be looking at ways and means of how we can be able to mainstream all that. We have research development policy that is draft form. We have science, technology, innovation policy that is in draft form, and we will not leave anybody behind. But just an addition as well, at the international level, we'll also be advocating for the science diplomacy as well, so that we have the internationalization of science, technology, and innovation.
Thank you very much, sir, for your time. Naam, Onsare, maswala ni kama hayo tu kutoka kwa watu wenye tajriba katika maswala haya, katibu mkuu katika wizara hii ya uvumbuzi na maswala haya katika wizara ya elimu akiguzia maswala madogo tu hapo kuhusiana na swala zima la uvumbuzi na sayansi hapa nchini. Kwenye taarifa zetu za saa 1 tutakuwa tukiliangazia swala hili kwa mapana na marefu, lakini kwa sasa majembe ni yako mwenzangu Joash Onsare.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru kwa tathmini hiyo kuhusu masuala ya sayansi, teknolojia na uvumbuzi. Tuangazie mengine. Kamati ya fedha na bajeti ya Seneti imefanya kikao na gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati katika ofisi yake kwa mazungumzo muhimu kuhusu madeni yanayodaiwa na mashirika mbalimbali. Vurugu zimeshuhudiwa wakati wa kikao hicho na kumlazimu Seneta Onyonka wa kaunti ya Kisii kuondolewa. Lengo la mkutano huo ni kuweka mikakati ya kulipa madeni hayo ambayo yamekuwa kero kubwa kwa watoa huduma na waajiriwa wa kawaida katika kaunti ya Kisii.
Senate came to Kisii to come and do oversight of the county books of the county government of Kisii. And the books have issues. And we went to the assembly so that we can discuss those matters. And the governor basically organized his goons to start fighting people who he believes support me. That is the kind of governance we have in Kisii. That if people disagree with you, you then organize goons, and if you can kill, you kill a few. And my position is that with that stupidity is not going to be continuing. We don't want a state which is going to be governed by militarism, by violence, just because you can't make an argument. Logic is, come and make an argument where we are. Yeah, don't organize people to come here heckling people or fighting people. Fighting people for what? For what? To come and do what? And I want to mention this to Governor Simba Arati. Let him not think he has got a monopoly of violence. Kenyans are crazy. He doesn't know some of us. So I want to state categorically, we came here to oversight and audit the books of Kisii County. Why does the governor, why doesn't he want us to do that? Why is he trying to create violence amongst people who are going to sit and listen how he has either used, misused, or misappropriated state funds for the county government of Kisii? So he believes that if you create violence for us, then we will fear him. The fear left us a long time ago. We have no fear anymore. We are going to demand good governance from the national government. We are demanding good governance at the county government. We are demanding good governance from the MCAs. And we are not going to fear anybody, whether it's the president or whoever it is. We are determined that we are going to hold everybody answerable and accountable to state resources. There's nothing else I have to say. The issues that are in the county government are very simple. We have an audit report, which we have come here with the budget committee to analyze and look at whether the county government used the figures well or not. We came to the assembly to meet with the members of the county assembly because they're the ones who do primary oversight. Our job is to do secondary oversight. So why is the governor organizing his goons to fight people and is pretending that he doesn't know those people who are fighting at the county? Who doesn't know what Arati does? But I want to tell him this. If he thinks that he's going to start scaring people so that people don't run for him as governor, I myself, I will run. I'm going to run. Yes. Nobody is going to intimidate me or intimidate anybody.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka gatuzi nambari 045 kaunti ya Kisii ndo ambayo inafunga awamu ya taarifa hizi. Kwenye awamu ya pili tunapata taarifa za michezo. Niko na mwenzangu studioni Duncan Mutua. Habari za sasa?
Niko freshi hali.
Ndio, shwari kabisa.
Kuna mengi. Benni McCarthy bado hajashinda mechi yeyote ndani ya mechi tatu.
Ndio.
Pia tunaangalia ugaibuni sherehe Portugal.
Imepigwa sio?
Walifanya ile kitu jana.
Sawa.
Lazima wale Spain. Ni baadhi ya taarifa ambazo tumeweza kuandalia mtazamaji.
Ndio. Bila shaka mtazamaji, ndo maswala ambayo tunakuandalia, lakini hivi sasa tupate kitambulisho cha michezo.
Na tudunde viwanjani mtazamaji, na ni kuwa timu ya taifa ya soka ambayo ni Harambee Stars itamenyana na Chad hapo kesho kwenye mechi ya pili ya kirafiki ambayo itachezwa nchini Morocco. Stars chini ya kocha Benni McCarthy haijaandikisha ushindi kwenye mechi ambazo wamecheza, na mechi yao ya juzi waliweza kusajili sare tasa dhidi ya Chad. Harambee Stars watatumia mechi hiyo kama njia mojawapo ya kujiandalia dimba la soka la mataifa ya bara Afrika ambayo ni CHAN.
CHAN, our sole focus is on it's home, it's in Kenya, so we want to be Ready, we want to be good, we want to be well prepared, and we want to be in the final. We want to give the home crowd something to cheer about by having a Kenya or Tanzania or Uganda in the CHAN final. And that's the sole aim for us, and that's what we're working towards, and hopefully we can achieve it. But the squad that we have, I think, yeah, we have a very good squad.
Our fans should expect nothing less than we're giving our best, because we know this is a preparation for CHAN, and anybody given stage, najua he will give his best because we want to showcase our talent.
Tunatakia kila laheri timu hiyo ikiongozwa na kocha Benni McCarthy. Lakini tuangalie kwingineko ambapo timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 ya mchezo wa rollball inaendelea kujiandaa kwa mashindano ya dunia ambayo imeratibiwa kufanyika kuanzia tarehe 23 hadi 27 katika ukumbi wa Kasarani jijini Nairobi. Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano hayo ambayo yatafanyika kwa mara ya kwanza na yamevutia zaidi ya timu 10 zikiwemo Uganda, Misri, Pakistan, Sri Lanka na India.
Kenya has been performing tremendously well from the previous World Cups, especially for the men's team, the senior teams. And right now we are the current World Cup holders in the whole world. So are we also having the same belief in the juniors? We know they are not going to fail us because we've trained them, we've given them the skills they require. They've played in the junior leagues, and right now they are going to participate in their first ever World Cup. And we are positive that they are going to give us win. We are even sure that this cup is going to be in Kenya.
The levels of talents iko sawa. Kuona hawa wengine wao ni wadogo kwa kiumri. Tuko na kijana pia na msichana ako 13 years, na wakati tulienda kwa shule kuintroduce roll ball, tuliona ako na talent ya hii game, na ndio tukaanza kumunurture. Venye tumemnurture kwa ligi, tumeona pia anaweza kuwa kwa hii kikosi ya under 17, na wenye wako hapa wako na talent, na tunatumai hiyo talent italipa katikati ya tukienda kumalizia hizi game watakuwa imejipa.
Ni makala ya kwanza ya mchezo wa rollball, lakini tuelekee ughaibuni ambapo sherehe zinaendelea na miamba wa soka barani Ulaya ambao ni Ureno.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine.
If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in? I was number 2. What position were you? Number 1.
He decided to cross the bridge by his house and look for food on the other side.
We're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget.
Nimemaliza.
Karaz.
Alcaraz, CR7 na pia kule OKC Thunder.
Alifanya ya kwake. Ndio. Mambo mazuri sio?
NBA ile.
Lakini kuna mengi tunatarajia.
Kuna mengi zaidi. Bidi Makadhi kikosi hapo kesho. Je, ni kipi ambacho atabadilisha? Pia tutafuatilia mengi zaidi humu nchini. Pia Gor Mahia wanajiandaa.
Wanafanya ya kwanza. Naam, shukran sana Duncan Mutua.
Ndio, nashukuru.
Mtazamaji, huyo ndo mwandishi wetu wa masuala ya michezo, ametufahamisha mengi yanakuja na vilevile taarifa zaidi ikitimu mwendo wa saa ngapi? Mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3. Shukran sana wanakwetu wananiita Joash Onsare. Shukran kwa wote waliofanikisha taarifa hizi na wakwenu wanakuhitaji baba.
Duncan Mutua Askofu.
Naam, mtazamaji, kwaheri kwa sasa.